Naam, nimeweza kusogezea mbinu za kuweza kutelezesha uume katika uke wa mkeo. Baadhi ya wanaume wengi hawajui jinsi gani ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kupata hisia kali na pia aweze kutengeneza uteute ambao utaweza kufanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia we mwanaume aweze kupata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo utamwandaa huyo mwanamke. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu ya kutelezesha uume katika uke wa mkeo ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia aweze kupata raha zaidi. Jambo la msingi, hakikisha uume wako una uteute au umeweka mate ambayo yataweza kufanya kusiwepo na msuguano wakati unapokuwa unatelezesha uume katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba wakati kunapokuwa na uteute au wakati unapokuwa na mate aliyoitafanya uume uweze kuteleza na pia utafanya uume uweze kumfanya mwanamke aweze kupata maumivu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna umuhimu au kuna haja ya kuweza kufanya hivi ili mwanamke aweze kupagawa zaidi na pia we mwanaume uweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unatelezesha uume katika kisimi cha mkeo. Na pia utakapokuwa unafanya hivi usitumie nguvu, hakikisha unakuwa unatelezesha taratibu taratibu, aliyotafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni muhimu sana kuweza kuitumia ili mwanamke aweze kupagawa zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kama unahitaji kuweza kupata video za stress za mapenzi pamoja na ushauri, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, au kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utaweza kujipatia video za stress za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba ni rahisi kupata video na pia ni rahisi kupata ushauri zaidi endapo kama upo katika mahusiano au katika ndoa, ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya kufanya tendo la ndoa na mwenzi wako uweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi.